Kama huwezi nipea hii cash, we piga shughuli yako. Mimi si lazima.
Wewe ishia.
We ishia huko. Sasa nimeona kuna so many things which are so far ime happen Busia hapa. Tangu maseneta wakuja.
Last week.
Hii last week sijui ilikuwa inaitwa aje?
Ai. Nini?
Senate mashinani.
Senate mashinani. Vitu zime happen mingi sana tu sana.
Sana.
Mi kama kuna one yenye linikaa chenye nilitake personal sana kwangu ni vitu za OC. Wacha nisiongelee hiyo ya Busia referral.
Busia referral.
Sijui ni level 5 ama level 4 yenye bado wanataka kujua kama ni level 5.
4 point something million.
4.89, sijui 4.98 ama 4.89. Bwana, ukweli unafaa ukuwe consultant. Unafaa ukuwe na idea, wanakuconsult kukuuliza kitu.
Unauza idea yako.
Unauza idea yako ukiwa mjinga.
Mimi hata kwa watu kumbe watu wanatumianga na sijaijua. Watu wanatumianga sana. Kumbe kuuliza mtu ati hii ni sabuni.
Una
Wanakula pesa kama hiyo. Mimi bwana, mimi pia nimezoea watu kunitumia. Sasa kuanzia leo mimi pia bwana gavana, asante sana kunichanua.
Itabidi wakulipange.
Mimi nafaa nilipe. Kuuliza tu ati hii ni simu. Alafu sema ati ni simu wanakulipa.
Ah ah.
Hii ni Oppo.
Hii ni Oppo. Ah, na hii ni Samsung ama ni Tecno.
Hii ni Oppo.
Sasa hiyo kitu tu hiyo sasa. Ni deadly bwana.
Noma sana.
Ni noma, ni noma, si noma. Ni fire, si fire.
Sasa unajua kwa nini imenitouch sana by the way? Hiyo si yetu iko na vituko. Hiyo si yetu iko na vituko. Unajua saa hizi watu ukienda hao wasichana wenye wanakuwa sijui ni wasichana hiyo. Unajua mimi huchukulia kazi vitu vile, lakini wacha nisiseme. Hiyo hao wanafunzi hapo, hao wanafunzi hapo.
KMTC.
Hao watu wa KMTC hao.
Eh.
Hao madaktari wetu wadogo hao.
Eh.
Ukienda tu pia usiku uende vibaya. Hao wanafaa wako si wako on training. Na ukienda vibaya utalipa hao watu. Unajua kitu kama hiyo. Mimi siwezi walaumu. It is because it is a system that has been set, unaona? So umejua system ikiwa set, unajipatanga hao pia wanafanya kitu hao wakubwa wao wanafanya. Kwa sababu ikikuwa iko line, hawangefanya kitu kama hiyo, si ndio?
Unawalipa aje? Aje?
Wanaweza kabla wakusaidie chenye wanafaa wakusaidie. Utajipata. Mimi by the way, kitu place yenye sasa inaniumanga sana ni hapo kwa lab. Umeenda lab hiyo siku?
Lab hiyo nimeenda usiku, nimeipeleka, kuna mtoi alikuwa msick. Tumepeleka mtoto pale, mahali tumeanzianga pale, wakatutuma lab. Tumeenda lab tumekaa. Tumekaa, sijui jamaa lab sijui ameenda round, sijui ameenda fanya nini. Kama wewe ni mtu wa lab, kaa kwa lab. Unapiga maraundi nini? Wewe watchman upige maraundi huko nje. Endelea mbele.
Alafu kwani kwa hiyo lab inakuanga na mtu mmoja ama watu wawili ama watu watatu hiyo siku, hiyo segment ya usiku? Kwani
Sijui naona mtu mmoja usiku, usiku ni mtu mmoja.
mbona hiyo si ni kubwa? Kwani mbona uweke? By the way, hiyo that is one of my point, because kama umeenda hapo usiku, you have ever been frustrated. Hiyo niko too sure. Kama umeenda hapo usiku, kuna in one way or the other umehangaika.
Kabisa.
Una nikichangia, unajua inakuja kwa ile swali.
Kita
Cause hii ni level 5. That's what the governor alikuwa anauliza hapo. Alikuwa anauliza yule jamaa, hii ni level 4 ama level 5?
ajui yeye mwenyewe pia.
Yeye mwenyewe hajui.
Kwa sababu vitu zinafanyika
So
Ama huduma ya hapo haifiki
pale.
we ukweli pia wajamaa wasituchanganye.
ya level 5.
Cause mimi una hospitali mimi siwezi sema ni level 5. Cause hakuna kitu pale. Hii ni clinic tu. Hii ni clinic, hii ni dispensary.
Level 1 hata.
Hii ni level 1, wasitudanganye. Hata bwana, mimi nikisema tu gavana alikuwa sawa kuuliza swali na lipe pesa. Alikuwa na sababu. Kwa sababu hii hospitali ukienda dawa hakuna, sijui nini, sijui vitu ya scan, sijui ya ICU, sijui mimi unajua mimi vitu ya hospitali sijui. Zote hazi function. Ambulance hatuna hapa. So utaniambiaje ni level 5?
Lakini kuna ambulance tudogo na tuonanga hapa.
Ndio nakwambia hakuna.
Kwani hizo ni toni?
Hizo za Uganda.
Isa
Hizo za Uganda. Wewe ushaona kati ya Kenya ndio umeandika tu hii. So unaona sijui ati honorable sijui ni Samia Bugu wa Uganda. Ushaona kati imeandika Kenya. Hapa hatuna. Matayo hatuna.
sasa mimi baadaye ilikuwa ni tukikambaka hapo, mimi nilikuwa na kuna point yangu hapo. Nilikuwa na nimeenda huko usiku, nimeenda usiku hapo. Nimepeleka mtu mara mbili usiku.
Siku ya kwanza, unaona siku ya kwanza hapa tu referral.
Hapa referral.
Siku ya kwanza nilikaa hapo.
Mm.
Nilikaa hapo, sioni mtu akikuja. Huyu mtu pia anapiga simu sana.
Kwa lab.
iPhone hii ina ring sana. So, nilienda kwa lab, walitutuma, tulimaliza hii process yote wakatutuma kwa lab.
Mm.
Sioni mtu akikuja, tulikaa. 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 Alafu venye ule jamaa alikuja, kwa sababu unajua ukiwa, but nashuku tu tukikuwa ile ingekuwa ugonjwa kuua mtu, huyu mtu wangu angekufa.
Mm.
Tukakuja venye alikuja. Tukaenda wakatoa damu kumupima. Sasa akatuuliza unajua bei ya lab? Ambia hapana, akaniambia ni 500 saa hizi.
Mm.
Akaniambia ni 500. Na nikiona during day inakuanga 50 bob.
Mm.
Na akania
Test ya ni malaria?
Pesa nini 50 bob?
malaria
Mm.
Jamaa 50 bob.
Kwa sijui ni 200 hapo Mm.
50 bob. 50 bob.
Mm.
Sasa akaniambia ni punch. Nikajiuliza bona punch. Nikamwambia ni sawa, nikamuuliza nilipa hapa kwa hii till. Akanikataza, akaniambia tuma 50 bob kwa hiyo till. Hiyo zingine unipee cash.
Nipe.
Cash.
Mm.
Nikamuuliza mimi sina pesa cash. Kaniambia toka nje uende withdraw uniletee.
Hiyo ni nini ya today.
Sio today, daktari tu mwenye ako hapo kwa lab hapo.
Eh.
Hii ikaisha hivyo. Siku ya pili, siku ingine tena, siku ingine nikakuja, akaniambia by the same thing, akaniambia utatuma 50 kwa till, alafu hiyo balance ingine, kwa hiyo siku nayo nilibargain.
Mm. Mm. Na ulipata hiyo tu the same guy tu. Huyo jamaa.
Different guy but with the same system.
Ah. Mm.
Hiyo siku nikabargain, nikamwambia bwana, mimi nao leo tu niko na foso. Akaniambia basi weka 50 bob kwa till, alafu hiyo 350 unipee cash.
Tele. 350.
Nikamwambia bwana, simu yangu inazimika, hii siwezi enda hadi huko, nikienda hadi huko simu itazimika na sijui italipa aje.
Mm.
Akaniambia, akanipea namba fulani hapo. Please, hadi nikajiuliza huyu jamani, hao watu ni wajanja aje. Iliniletea sijui nani Abdullahi, lakini jina ingine ile ilikuwa ya mwanamke.
Mm.
Sasa hiyo namba siku ingine niko nayo cause bado nililipa na M-Pesa. Hadi nilikuwa na jamaa fulani hapa hadi akapigia sijui nani mkubwa wa watu wa hosi hapo, akamuuliza hii inafaa ikuwe hivyo kweli? Akamwambia hapana, inafaa ulipe kila payment inafaa ikuwe kwa till.
Mm.
Lakini ile ya kwanza aliniambia kama huwezi lipa, kama huwezi nipea hii cash, we piga shughuli yako, mimi si lazima, we ishia.
Wewe ishia.
Ukweli aliniambia hivyo.
Si lazima nikuhudumie.
Si lazima nikuhudumie. Sasa ni usiku, wewe unaweza enda place unataka, sasa hizi siwezi kukuhudumia. By the hiyo mbele ya Mungu aliniambia hivyo. Sasa nikajiuliza hiyo sina operating aje?
Mm.
Ama nyinyi, mimi inaweza kuwa basi mimi napiga story zangu za uongo, lakini niko sure kuna mtu kwa watu wenye mimi najua wame experience kitu kama hii.
Unajua
Hiyo si haiko sawa. Hata tusidanganyane, hiyo si haiko sawa. Kuna so many things that are happening inside there that it is, like iwezi favor mtu yoyote. Sasa tuseme umejua kuna wale wenye hawezi afford hiyo punch yenye yeye anania. Hiyo kosi ukishalipa punch kwa lab hapo, kumbuka unafaa tena hakuna dawa hapo.
Mm. Mm. Unafaa tena uende ununue dawa nje.
Tena utaenda kununua dawa nje. Hapo dawa yenye iko ni Panadol. Tuseme tu kweli hapo dawa yenye unaweza pata usi hapa ni Panadol.
Mm.
Lakini hizi zingine zote utaenda kwa pharmacy yenye iko nje. Sio mimi hizo vitu, kuna vitu yenye nimeona tu huyu jamaa kuongelea hiyo kitu. Imeguza tu place yenye vitu yenye tuna face which is on the ground.
Mm. Na mtu yote anaweza kuwa mgonjwa. Na ugonjwa ni ya kila mtu. So hapo kwa hosi itabidi washughulikie mambo. Sasa juzi ndo naona badala ya kuweka madawa wanaenda kuongeza ile ukuta ya mochari ile huko nyuma huko. Ati wanaongeza juu. Sasa nani anataka kuja kuingilia kwa hiyo ukuta? Ndio muongeze.
watu wanaepa hapa. Watu wanaepa mgonjwa.
Mgonjwa ataepa aje?
Fadhali sasa mgonjwa hata akiepa ni kama hata amejisaidia.
Amejisaidia.
Sababu pale wanaekanga tu wagonjwa wanakaa tu hapo. Mtu wa kushughulikia mgonjwa sijui hata yuko.
Ya siku ingine nimeenda. Ile saa nilikuwa nimeenda kuuzia daktari nguo.
Mm.
Nimeenda tu.
Hiyo mimi nimeenda biz bwana, huyu daktari alinikasirisha bwana.
Wewe umeenda biz.
Ukweli tu nilienda kumuuzia lakini alinikasirisha. Namjua hata siwezi mtaja lakini alinikasirisha bwana.
Eh.
Nilikuwa busy ndio. Alinipromote, alibuy vitu kwangu.
Mm.
Kwanza sijui alibuy nguo kama tatu nne jackets.
Mm.
Na hichi chenye aliniuma, alinikasirisha nayo ni kuna mgonjwa hapo. Design anaongelesha ule mgonjwa hadi na matusi.
Mm.
Hadi unajiuliza kwani ilikuwa huyu mama ilikuwa kupenda kwake akuwe mgonjwa ama nini? Na kumaipata kitu kama hadi nikajiuliza huyu mama ilikuwa kupenda kwake ndiye agonjeke ama nini?
Mm, fake.
Wanakuongelesha design yenye kama hata ingekuwa mamako. Mimi hata karibu niache kumuuzia nguo lakini nikakumbuka hali yangu iniruhusu.
Hali yako ni tete.
Ah, ikabidi ni, lakini iliniuma sikudanganya cause watu kama sisi yenye wengine hatujai like tumai lose mama yetu unaona, due to osi mbaya unaona.
Hiyo ni fake, hiyo ni fake.
Kuna vitu zingine yenye wewe ukisikiza like ukiona inakuuma. So hizo vitu mi haikunifurahisha. Hiyo tu, oh, it is also one of the things that are happening there. Those nurses and those doctors they got attitudes. Wako na attitude vibaya sana.
ATT.
Hey, bwana unasikia unaona mtu hadi unaogopa instead of kukua social na yeye. Mi nasema tu nisikuje huko alafu mkate kunihudumia. Mi pia nimesema tu hiyo ni vitu yenye inatendeka hapo.
Unasema ukweli yako.
Hiyo ni ukweli vitu yenye inatendeka hapo.
Mm.
Alafu gavana, mimi sijui hiyo level 4 yako na 5 yako wewe angalia vizuri.
Gavana manze, fanya kama wewe. I think ulishaongea na maseneta wakakwambia hapa kuko hivi, hapa fanya hivi, hapa rekebisha. Sasa the ball is in your court. Sasa wewe cheza nayo. Yes.
Ni pia gavana pia. Huyu gavana yetu akoko serious ama hakuna, ni joka tu, ni joka fulani ama ni anafanya vitu yenye anajua ama anafanya vitu yenye hajui.
Unasema gavana yetu ni comedian.
Ah, huyu jamaa pia ni comedian kidesign.
Eh.
Ako serious sana. Unajua ukiwa serious sana kuna vitu zingine pia unapoteza.
Vitu zinakupita, zingine zinakupita.
Sasa wewe wanamuulizanga maswali yeye tena anaulizanga wenzake hapo. Wanamuuliza swali yeye tena anauliza watu swali.
Nini? Umeuliza nini? Ati unaweza tuambia nini nini? Hiyo Tikendi atajibu hiyo.
Hiyo tiketi atajibu.
Hiyo inamaanisha gavana ni mjanja.
Tikendi anaweza jibu hiyo. Sio mjanja.
Ah, ni mjanja tu.
Unaona, wacha nikwambie.
Unajua kwanza kwambia ni mjanja, sikia.
Unaona nini? Haya, malizia hiyo.
Kwa sababu hii ni vitu ukikaa na maloya na maadvocate lazima unajua kuna system venye inatembea.
Mm. Mm.
So unajua ukikaa hii hata hii senate kukaa hapa hii mimi naona ni kama ilikuwa tu ni scam.
Mm.
Hakuna kitu pale nyao jamaa atachukulia hatua. Ni vitu zilipangwa tu.
Yes.
Yeah, ni kitu ilipangwa tu. Watakuuliza swali kama hii. Sasa wewe jitoe kwa lawama. Angushie jamaa boli.
Hiyo ipangwa.
Jifanye ayo
Haipangwangu hiyo. Hiyo
Lakini hiyo
mtu yangu.
ipangwangu.
iko imepangwa.
Sasa unaona nini?
Hiyo
Au Senate wanafanya tu kazi yao ya ku oversight.
System ni ya Kapungala. Eh. La,
Sasa kuna bodi yenye inafaa ichukue hatua. Ikishaona hapa kuna nini? Sio Senate ndio inafaa ashike huyo jamaa.
Najua ni inaitwaje?
Sio Senate. Kuna wenye wanafaa kufanya hiyo kazi.
I
Sio
EACC,
ACC
IEBC.
EACC.
EACC. IBC ni ya nini? Sinajua.
Ndio hiyo.
Msichanganye. Hivi nafaa mjue.
Ndio hiyo IEBC.
Integrity.
Eh?
Unaona kwa nini? Unaona sasa kwa nini nilikuwa nakwambia si mjanja?
Mm.
Hmm? Unajua Ruto anajua kila kitu yenye inaendelea kwa serikali.
Mm.
Ukiuliza Ruto ati hapa inafanyikaje? Hata anaweza kuambia hata vitu za huko Isiolo. Hata
hata najua hadi majina. Hata anajua hadi majina.
anaweza kuambia Isiolo hii pesa inakuja hivi, wanafanya hivi, wanapata pesa fulani.
Ndio nakwambia huyo Ruto is a good liar.
Huyo sasa ndio mjanja. Huyo
Na ni mjanja.
Na unajua kuna
Na anajua siasa.
anajua system vizuri.
something unajua kuna something which is called wanasemanga a good liar must have a sharp memory.
Bas.
Sijui kama umejua kitu kama a good liar must have a sharp memory.
Bas.
Lakini kama wewe si good liar.
Usitudanganye hapa alafu unaenda unasahau ati ulitudanganya.
Wewe si good liar. Sasa on this point governor anatubeba. Governor wewe unatubeba.
Eh.
Ah, governor unatubeba. Kuna so many. Sasa uliona ile historia ile shule. Sijui wali budget pesa ngapi?
Shule kwa msituni haina mabati, mabati juzi
Shule iko kwa msituni. Lakini na receive una get hizo bado na receive hizo pesa yenye nafaa ya shule receive.
Mm.
Lakini hakuna chenye inaendelea huko.
Mm.
Hiyo umejua vitu kama hizo kwanza.